Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Ndugu mtazamaji, siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na nazi. Ya nazi tunaichukulia poa, lakini nazi ina matokeo makubwa sana kitiba katika mwili wako. Mimi nina nazi yangu hapa tayari nimeshaipasua ya nazi tena imekomaa vizuri kabisa kama inavyoonekana ndugu mtazamaji. Nazi ikikomaa vizuri inakuwa na ladha. Sasa leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na nazi katika mwili wako wewe. Wazungu wanaita white antibiotics. Nazi inayo magnesium kwa kiasi kikubwa, phosphorus pamoja na calcium, na hii hufanya nazi iwe chakula kizuri sana cha misuli, mifupa na huimarisha sana gegedu ya kama unavyoonekana hapo. Kwa hivyo nazi ni chakula cha mifupa in short. Video utakayofuata naenda kuelekeza namna ya kuandaa nazi pamoja na vitu vingine ambavyo tutachanganyia ili iweze kukusaidia kutibu matatizo yote ya mifupa. Ya nazi kama nazi husaidia kuondoa infection, ingawa kuna aina nyingi sana za nazi ya tutakuja kuziangalia katika video ya pili. Maambukizi yote katika mwili wako, ya maambukizi hata za sehemu za siri. Nazi hupambana na fungus vibaya mno, hasa ikichanganywa na karafuu inaweza ikafanya maajabu ya. Kwa hivyo nazi ni white antibiotic na pia inaweza ikapambana na virus mbalimbali katika mwili wa binadamu. Lakini pia nazi husaidia sana au imarisha sana moyo. Matatizo yote ya moyo. Kama mtu una matatizo ya moyo, basi mafuta yanayopatikana kwenye nazi ambayo ni aina ya monounsaturated fatty acid ambayo haichukui muda mrefu katika kumeng'enywa kwake, inaweza ikaleta manufaa makubwa sana katika moyo na kusaidia moyo kuweza kukaa vizuri. Ya, lakini inasaidia sana mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa mfano unapotafuna hivi, kwa vile ina kambalisho za kutosha, inaweza ikakusaidia kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri, yani digestion system, na hatimaye ikakurahisisha au ikakuepusha na matatizo au magonjwa yaliyo mengi ya tumbo. Inaweza ikapambana na saratani ya utumbo kwa kiasi kikubwa unapotumia nazi. Penda kutumia nazi. Hiki ni chakula kizuri sana kwa sababu nazi ni jamii ya karanga. Unaona, inabeba maji kidogo, lakini mafuta kwa wingi, mafuta ambayo ni mazuri, sio mafuta mabaya. Unaona, kwa hiyo inafaa kwa afya ya binadamu. Lakini nazi pia inafaa kwa kukangia vyakula. Ndio mafuta pekee ambayo hydrogen atom yake ni ngumu, kwa hivyo haiwezi kuharibika kwa haraka kwenye joto kali. Kwa hivyo tunapendekeza ndio itumike kukaangia vyakula mbalimbali kama samaki, nyama na kadhalika, kuliko kutumia mafuta ya alizeti, pamba ambayo kiukweli haiwezi kustahimili joto kali kuanzia nyuzi joto 100 na kuendelea. Yes, tumia white antibiotics kuweza kukaanga vyakula vyako vizuri kwa wale wanaopenda kukaanga. Yeah. Lakini faida nyingine ya nazi ni pamoja na kupunguza uzito, yani weight loss. Inaenda kupunguza au kuleta uwepesi katika damu, na hivyo basi itasaidia kuondoa hata mafuta yaliyoganda ambayo ni mabaya, na hii inaenda kusaidia mtu kuweza kupata uweni na aweze kupunguza uzito vizuri. Lakini pia nazi inasaidia sana kuimarisha nywele pamoja na kuboresha ngozi yako kuwa na muonekano mzuri kabisa. Mafuta ya nazi unaweza ukapaka kwa kula na kwa kupaka mafuta yake unaweza ukapata matokeo mazuri sana ndani ya miezi 2 hadi 3. Na pia mafuta ya nazi husaidia sana kuimarisha mifupa ya binadamu, inatengeneza gegedu, inarudisha uteute, inaimarisha mifupa kwa kuongeza madini ya calcium pamoja na phosphorus, lakini pia inayo magnesium ambayo vyote hivi vinaenda kusaidia kuimarisha mifupa yako na misuli yako. Pia mafuta ya nazi inaenda kuimarisha mishipa ya fahamu na hatimaye unaweza ukapata kumbukumbu vizuri kwa sababu ni jamii za nuts. Kwa wale watu ambao wana matatizo ya mifupa, wana matatizo ya UTI mara kwa mara au infection hizo zingine, basi usikose video itakayofuata ambapo naenda kuelekeza namna ya kuandaa nazi, uchanganye na nini ili uweze kutibu hayo magonjwa vizuri, ambapo utatumia ndani ya mwezi mmoja na utapata matokeo mazuri sana. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.